Your Excellency, I'd like to thank you most sincerely and to tell my brothers and sisters that in my view, the Western Kenya has the greatest opportunity to get equitable development under your leadership. And it is something we should not take for granted. It is something that we need to embrace. And it is something we need to, Your Excellency, we will keep coming to see how we can move. Secondly, Your Excellency, and I may have sent you some messages on this, most men tend to think roads as infrastructure, and it's important. But I think Western Kenya, not just the Luhya Western Kenya and the Teso, including Rift Valley and Nyanza, I think beyond the kind of infrastructure we are doing, if we put some money in seedlings for agricultural crops that can bring our people up, that is what Central has been doing. I think we will grow our people from poverty. And once you do that, Your Excellency, I'm thinking Eldoret Airport, International Airport, and Kisumu need to be operationalized to do direct cargo from Western Kenya directly to Europe, Western Kenya directly to the rest of Africa, in order for us, we can also grow French beans, we can also grow herbs, and if we start doing that, Your Excellency, Western Kenya will be an equal giant when it comes to the economic growth.
Yes.
So bado.
The challenge we have in this budget, and in a nutshell, Your Excellency, yet Mabinju Beach, Rwamba, Budalangi Road is just to pay the pending bill. 3 kilometers per road. That
And either is ongoing or has not been captured. So
see, is a road that has even got as low as you in Malava, and you stood and said they will.
I want to help you.
The one, Majengo ECD.
And then Catherine.
Thank you. Marked a few kilometers, the contractor has disappeared.
Case of a road that was.
You number 11, yes, you said.
Yeah. Yes, 112. And
We must focus on agricultural activities that put money in people's pockets. You know, the reason I am so passionate about this sugarcane and the reason I am ready kukosana na watu is because we must sort it out. It is what has impoverished Western Kenya. Because when people engage in an activity that makes them poorer, we are hurting them. You know? Mtu analete miwa yake. 6 months later, hajalipwa. 1 year later, amezama. Inakuwa ni kesi, inakuwa ni siasa. Mpaka sasa inafika sijui wapi, itafutwe pesa ya serikali. I want to give you my assurance. We will make sure that cane farmers are paid a good price. They are paid weekly. The workers are paid. And I promise you by December this year, I will come to Nzoia, I will come to all the other mills, and we are going to pay bonus. We are going to pay bonus.
Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya. Ukabila haiwezi kutawala taifa letu la Kenya. Mimi nitaunganisha jamii zote za Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Kutengana jameni ni udhaifu. Ukabila ni udhaifu, unaturudisha nyuma. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, Si Nairobi ni cosmopolitan? Si ni taifa la Kenya? Kuna nafasi ya siasa ya ukabila Nairobi hii? Kuna nafasi ya siasa ya ukabila Kenya hii? Wangapi wanasema tuungane jameni, tutembee pamoja, tuungane tutembee pamoja? Hiyo ndio mwito wangu, na msikuwe na wasiwasi na wale wanapiga kelele. Waswahili wanasema debe tupu haliachi kutika. Debe tupu haiwachi kupiga makelele. Sisi tunataka kubadilisha nchi yetu, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tusomeshe watoto wetu wote, tuhakikishe kuna usawa, tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana ajitolee, ajenge taifa lake na ajisimamie maisha yake, na tupange mambo ya matibabu. Mambo ya matibabu isiwe ati ni starehe ya watu wenye wako na uwezo na matajiri. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, na ndio sababu tumeweka mpango wa Universal Health Coverage ambayo itahakikisha kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na atalipiwa na mpango wa SHA. Watu wote waweze kusimama pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tunatembea pamoja, tunatembea pamoja, tuondoe ukabila, tujenge Nairobi, tuwe na affordable housing, tupange ajira ya vijana, ndio Kenya iende mbele. Bas, mimi niko hapo.
Wapi Mbokse ya
Tuache kuagiza chakula kutoka nje na tuondoe kwa mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nitasimama kidete na nyinyi mpaka hii Nairobi ibadilike. Tuko pamoja my friends. Huyu Gavana Sakaja huyu kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nimesema tutapiga.
Ruto oye! Nikisema Ruto unasema kazi bila break. Ruto! Ruto! Sakaja! Ya mwisho, vile tu rais amesema, watu wangu wa Nairobi, jameni munisikize. Sisi ambao tumezaliwa Nairobi, jirani wako ndio ndugu yako, si ndio hiyo? Your Excellency, asante sana kwa hii mradi ya ujenzi na zote ambazo unatufanyia Nairobi.
Sisi Nairobi hatujui ukabila. Sisi Nairobi, jirani yako ndio ndugu yako, si ni kweli? Na sisi hapa Nairobi tunasema hatutaki siasa, ni kazi bila break. Kazi bila, kazi bila. Mungu awabariki sana.
Hii Nairobi lazima tuibadilishe, na ni nia yangu wale wananchi wanaishi kule vitongoji duni kwa slums, hapa tunajenga nyumba 2,500. Nataka wale watu wanaishi hapa wapate manyumba mazuri hapa Nairobi. Mko sawa? Mnasema tuendelee? Sasa hivi tunajenga nyumba 60,000 ya Nairobi peke yake, na kabla ya Disemba mimi nataka nihakikishe ya kwamba manyumba 100,000 zinajengwa katika Nairobi County, na hizo manyumba itakuwa ya wananchi wadogo wadogo. Wewe mwananchi ambaye unalipa shilingi 2,000 3,000 kwa slum, tutakutoa huko, utakuja kulipa hiyo 2,000 3,000 ukiwa unaishi kwa nyumba mzuri hapa. Tunaelewana jameni? Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi robo milioni by 2027 wanaishi katika makao mazuri. Tumetangaza kwa mtandao mambo ya kazi mtaani, na tunahitaji vijana 30,000 wa Nairobi. Vijana wa Nairobi, mko tayari? Mko tayari? Na tunasema hawa vijana 30,000 kabla ya mwisho wa mwezi huu watakuwa kazini wakifanya kazi kubadilisha Nairobi County. Kutoka kule juu tunataka kuweka sewage mpya Nairobi. Tunataka kutengeneza Nairobi River. Tuondoe takataka, tuondoe maji chafu, tupange social housing, vijana wapate ajira, ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Muko tayari ama muko tayari Nairobi? Muko tayari? To the young people of our nation, do not be misled by those who want to take advantage of the energy and the resources of our young people to drive a wedge and to cause confusion in our country. I am telling our young people, our children, the people we love, that we have a plan for you. We have a plan for your employment in matters digital jobs, in affordable housing, in export of labor, and in all the other programs we have. Take your position and build your nation, because we want to ensure that your energy, your talent, your knowledge, your expertise is used for your empowerment and for the transformation of our nation. Vijana hoye! Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na mpango ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuko na mpango ya Climate Works. Tuko na kazi ya digital jobs. Tuko na mpango ya affordable housing. Tuko na mpango ya export of labor na mipango mingine mingi kuhakikisha kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata ajira, wanajisimamia na wanaendesha maisha yao na wanachangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya. Kabla ya Januari tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 ya kufundisha watoto wetu. In 3 years we will have hired 100,000 teachers to make sure that no child in Kenya, including the city of Nairobi, is left behind. Every child must go to school. Na mimi nataka nimshukuru gavana wetu huyu, Gavana Sakaja huyu, kwa sababu ya kuhakikisha Ya kwamba watoto wetu wakienda shuleni wanapatana na chakula shuleni, ndio watoto wasikose kwenda shule kwa sababu ya njaa. Tunaelewana jameni? Na mimi nimepanga vizuri, nimesema mambo ya kilimo tumeipangia vizuri. Tuko na mahindi imezalishwa nyingi, kahawa imezalishwa nyingi, chai imezalishwa nyingi, sukari imezalishwa nyingi. Tumebadilisha kilimo ndio tuwe na chakula ya kutosha, tuache kuagiza chakula kutoka nje na tuondoe kwa mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye!